Mungu wangu ni mkuu. Bigger than
Oh, wastahili, wastahili sifa za kuabudu Bwana, wastahili sifa. Wakati sasa nenda mbele za Bwana, ingia kwenye toba na rehema, tumwambie Bwana Yesu atusamehe pale ambapo tumeenda kinyume na
Madhabahu ya kuzimu, shetani mlaaniwa, toka kwenye taifa letu, toka na korona, toka kwenye hewa ya Tanzania, toka kila eneo, toka kwenye nchi yetu, toka pepo la korona, toka. Ni paradise. Tunaungana na rais wetu na wananchi wote, tunasema Bwana unastahili sifa.
Waharibia lugha na usemi, waharibia lugha na usemi.
Wapelelezi kwa mpunga na majina mlioandika katika ulimwengu wa roho, futi kwa damu ya Yesu. Wapelelezi wote
Haleluya! Haleluya!
Amen.
Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Yesu ni Bwana.
Anatutetea, anatupigania, anatuongoza, anatuweka nafasi kila wakati waweza kuketi katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Sahihi. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa upendo wake na kwa uwezo wake na kwa namna anavyotutetea na kutupigania katika safari hii ya kuelekea mbinguni. Tunamshukuru Mungu kwa ulinzi wake kila wakati na majira yote. Wakati huu sasa nataka nilete ujumbe neno la Mungu tukasimamia maombi yetu wakati huu unaosema kushughulikia roho za upelelezi katika ulimwengu wa roho, kushughulikia mapepo ya upelelezi katika ulimwengu wa roho, kuyashughulikia mapepo ya upelelezi katika ulimwengu wa roho. Mwanadamu anaishi katika mwili, mwanadamu anaishi katika roho, na katika roho anaweza kaa anaishi katika Roho Mtakatifu na mwingine akaishi katika roho chafu za mapepo, akiongozwa na zile roho, akitembezwa na zile madhabahu, akitembezwa na hizo roho. Lakini leo tutaangalia namna jinsi mapepo ya upelelezi. Sikia, katika ulimwengu wa roho kuna migawanyo ya kazi katika ulimwengu wa roho. Kuna mapepo kazi yao ni magonjwa, kuna mapepo kazi yao ni upelelezi wa maisha yako, kuna mapepo ya kukamata uchumi wako, kuna mapepo ya kuvunja ndoa, kuna mapepo ya kukamata elimu yako, kuna mapepo ya kuchanganya akili, kuna mapepo ya umaskini, kuna mapepo ya ufukara, kuna mapepo ya ajali, kuna mapepo chungu zima yamepewa kazi ili yafanye kazi katika ulimwengu wa roho kuwatesa watu wa Mungu. Lakini tuangalie namna ambavyo Yesu mwenyewe au Mungu mwenyewe aliwaachia wanadamu hawa au aliwaachia watumishi wa Mungu hawa kwenda kupeleleza nchi ya ahadi. Tunapata neno hili katika kitabu cha Hesabu, Hesabu ile sura ya 13, Hesabu sura ya 13 mstari wa 30 mpaka ule wa 33. Hesabu ile sura ya 13 na ule mstari wa 30 mpaka ule 13 wa 33. Neno la Mungu linasema hivi: Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tutamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. 31. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana watu hawa wana nguvu kuliko sisi. 32. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. 33. Kisha huko tuliowaona Wanefili wana wa Anaki Waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi, nao ndivyo kama walivyowaona wao. Sikia, wapelelezi wanatumwa kwenda kupeleleza ili eneo wakakaa. Biblia inasema walipofika kule, wanasema waliona watu wakubwa, magiant, watu warefu, Wanefili ni watu ambao walikuwa wamejaliwa miili mikubwa sana. Kusoma kwenye theology, ni watu ambao walikuwa na maisha yao ya tofauti kabisa, na walikuwa wanakaa kwenye hiyo nchi, lakini wanaenda kupeleleza ile nchi. Wanafika pale, wanaanza kupeleleza, wakupata majibu, ila waliwaona nini? Watu wenye uwezo, wakajiona nafsini mwao kwamba wao ni nini? Mapanzi, kwamba hawawezi kumiliki na kutawala kwenye ile nchi. Wanasema hatuwezi kabisa, maana wale watu wanaua watu, na kila anayekaa kwenye nchi ile wanawaua. Kwa hiyo sisi tulionekana kama mapanzi, na ndivyo walivyotuona sisi kama nini? Mapanzi, yaani kwamba ni watu dhaifu, hawakupata majibu. Lakini wakasema nchi ile ni nzuri kweli kweli, ina asali na nini na maziwa, ila tumeona watu wake ni watu tata, tumeona watu wale ni mazingira tata, hatuwezi kuishi kwenye ile nchi. Biblia inasema wakarudi wakaleta taarifa mbaya kwa wana wa Israeli. Ni mara ngapi kuna watu wameleta taarifa mbaya kwenye maisha yako? Sikia, mapepo yakitaka kumletea mtu shida yanaleta taarifa mbaya kwenye maisha yako. Na hata wengine wanapelelezwa na mapepo. Wakati umelala usiku, unaota ndoto, unafarakana na mtu, unamwona ni mchawi, anatumiwa sura yake ili kufarakana. Unasema haiwezekani, nimemwota anafanya jambo hili. Kumbe anafarakanishwa na mtu ambaye ni very important kwa ajili ya maisha yako. Au unaletewa taarifa ambazo ni mbaya kabisa katika ulimwengu wa roho. Mapepo yanaweza yakaja kukupeleleza katika ulimwengu wa roho kwa kuleta taarifa za kuonyesha kwamba mtu fulani unafarakana naye au mtu fulani ni mchawi, lakini sio, kumbe ni sura yake imetumika. Wanapeleleza maisha yako. Na hata wengine kwenye ndoto alikuwa anaota anaongea na mtu, anamweleza habari zake. Kwenye ndoto anaeleza habari zake, anasema najua nataka nifanye kama, na wanatumia sura ya mtu ambaye ni muhimu sana kwako, ni kama vile wanamweleza mambo yako, kumbe wanataka kujua siri zako. Mapepo yale yanataka kujua siri zako, maana wameshindwa katika ulimwengu wa damu na nyama, au wameshindwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wanatumia malango ya ndoto, wanaanza kukuuliza maswali. Hivi unajua mwaka huu wewe unataka ufanye nini? Na mwingine anaeleza nataka nijenge nyumba, nataka nifanye nifungue na biashara, nimepata na mtaji. Yaani wanatumia sura za mtu ambaye ni muhimu sana kwako. Wao wanajua nasema naye, kumbe katika ulimwengu wa roho unapelelezwa, wachukue taarifa zako wakufunge. Watu wengi sana wamekuwa waombaji, lakini hawafungi mapepo ya nini? Ya upelelezi. Ndio maana kuna jambo linapotaka kuinuka kwenye maisha yako, unataka kufanya biashara, unashangaa maana kuna vipingamizi, zile barriers, vile vipingamizi vinatokea mbele ya safari yako ghafla. Kuna jambo ambalo kwamba lipanga mara ghafla la stop. Unajiuliza, mbona hili jambo limeshindikana? Au kuna watu waliokuahidi habari njema, wanataka kusupport maisha yako. Mungu anainua watu kwa ajili ya maisha yako. Mungu atakuinulia watu wasapoti maisha yako. Na wengine utasapoti kama kuna interview sehemu fulani ukafanya. Na kuna wale kwamba wanakupa mtaji ufanye biashara. Na mwingine anakuambia bwana, kwa hiyo shetani anapoona kwamba kuna wazo jipya, yale mapepo ya upelelezi yanapata taarifa haraka, yanasema unajua anaenda kusaidiwa. Kwa hiyo tufanye moyo wa yule mtu unataka kumsaidia, moyo ule uwe mgumu, asimwezeshe wala kumvusha. Yale mapepo pelelezi yanasema tengenezeni moyo wake ukawe mgumu, asimsaidie tena. Maana kazi ya shetani ni upanga, ni kukata, ni kuharibu, hata Kuona unafanikiwa. Funga mapepo ya upelelezi kwenye maisha yako. Sasa kuna wakati mwingine kwa mazingira ulio nayo, kwa nature ulio nayo, shetani anajua kile unachoenda kukiwaza, anajua maisha yako, ana dayari yako kwenye maisha yake, anatembea na dayari yako, anajua formula ya maisha yako, anajua madhaifu yako, anajua mahali pa kukamata. Kwa anatuma roho za upelelezi zije zipeleleze maisha yako kwa njia ya ndoto, na hata wakati mwingine wakishindwa kwa njia ya ndoto, wanakuja katika ulimwengu wa damu na nyama. Unajua kuna watu wanaishi two in one, yaani mtu lakini ana maisha mengine, usiku anaruka, anakuja anakueleza, inawezekana ni rafiki yako na hujawahi kujua kwamba anatumia katika ulimwengu wa roho giza. Kwa hiyo unaweza kumweleza mipango yako, unaweza kumweleza, unajua nataka nifanye na hichi, nataka nifanye na hichi, nifanye na kile, anakupeleleza. Ah, kumbe na mwaka unataka kufanya hichi, sawa, hongera sana, mawazo yako ni mazuri mno, mawazo yako ni mazuri sana, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho sio mwenzako. Amebeba madhabahu, amebeba roho ya uharibifu, amebeba roho ya kuua, amebeba roho ya wivu. Anasema wakienda kwenye vikao vya wachawi usiku, anatoa taarifa zako, anasema kwa masikio yangu mwenyewe, kwa macho yangu nimeona, na kwa mdomo wangu tumejibishana na yeye, amenieleza 1 2 3, ameniambia na hichi, amesema amepata pesa ya mkopo, anataka afanye biashara, kwa hiyo tufanye haraka tunyanyue roho za uharibifu ili kwenye biashara yake asije akafanikiwa. Mara ghafla umekopa mkopo bank, umekopa mkopo kwenye vikoba, mara ghafla unashangaa fedha ya kwako inayeyuka. Maana katika ulimwengu wa roho ulitoa nini? Taarifa, na roho za upelelezi wakapeleleza habari zako, wakazifanyia kazi, wakakufunga. Ndio maana anasema hivi, wana wa Israeli wakafika kule wakaona majitu, wakashindwa kupeleleza, waliwaona watu warefu. Kuna wakati mwingine utakutana na watu wenye nguvu, lakini Mungu amekutuma kupeleleza maisha yake ili umsaidie kiroho. Utaangalia nafasi yake, unaangalia cheo chake, unaangalia uwezo wake, lakini kumbe Mungu amekutuma upeleleze habari za maisha yake, kisha urudi madhabahuni kumwambia Mungu, huyu ana shida 1 2 3, ana madhaifu haya, namsogeza mbele zako. Usiangalie watu wakubwa, angalia ukuu wa Mungu. Haleluya! Usiangalie hao walio majitu, usiangalie majitu, uangalie ukuu wa Mungu. Usijitengenezee watu kama majitu, angalia ukuu kwenye maisha yako, na utabarikiwa, na utamshangaa Yesu akifanya kwenye maisha yako. Utamshangaa Yesu akifungua baraka zako. Utamshangaa Yesu akitenda katika kila hatua za maisha yako. Ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako, hakikisha usiwe unatoa taarifa zako mahali ambapo sio sahihi. Amen. Unajua kuna watu wana midomo sana kuongeongea mambo yao mchana kuta. Unajua nakuwa na biashara, yaani nimepata mtaji mwenzangu, nimepata kumbe anakuchora. Inawezekana sio mchawi, lakini anaweza akamwambia rafiki yake ambaye ni mchawi kwa lengo jema kabisa, akavujisha siri, wakakufunga. Sisemi kwamba tunaogopa shetani. Mungu amekupa akili. Kuna vitu vingine ni vya kwako mwenyewe, sio vya kusema sema. Tatu wamekaa kwenye mkeka mchana kutwa, wanaongea maneno, najua nataka nifanye na hichi, mume wangu ameshanunua mifuko ya simenti, tumeshanunua na kiwanja, anajua anaongea kwa siri, kumbe mapepo yanasikia taarifa. Hao wanaokaa nao kwanza hawataki ujenge. Sio vibaya niseme hivi hivi, mwenye nyumba ukimwambia unajenga anafurahi, anakasirika. Sio wengi wanafanya nini? Wanafurahi, kwa sababu Wewe ni mpangaji, inawezekana unalipa kodi kwa wakati, uko vizuri. Unapotaka tu kuhama na kasirika. Kuna mahali tulipotaka kuhama, mwenye nyumba akakasirika, anasema sasa unaenda wapi? Siendelee kukaa tu hapa na kupunguzia na kodi. Nikamwambia naondoka. Sikia nikwambie, sasa kuna habari nyingine sio sehemu sahihi. Usiseme habari zako kwenye mazingira ambayo sio sahihi. Utawapa watu taarifa zako, watakufunga kwa wachawi. Kama sio mchawi, ataenda kwa mganga wa kienyeji akufunga tu. Funga mdomo wako kwa sindano kwa jina la Yesu. Kama unajua wewe ni mwongeaji ongeaji, funga huo mdomo. Vitu vingine nyamaza navyo. Biblia inasema tusimpe shetani nini? Usimpe shetani nafasi. Kwa unaposema mambo yako, usiseme mambo ya nyumbani kwako huko barabarani, usiseme mambo ya nyumbani kwako kwa rafiki zako. Huwezi kujua unaishi nao ni watu namna gani. Simaanishi kwamba kila unaishi kwamba huko ni mbaya. Nataka uishi kwa tahadhari ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye maisha yako lazima uwe mpelelezi wa kiroho. Peleleza spiritual area, roho za eneo. Watu wameenda kujenga kwenye maeneo ili mradi amepata kiwanja, hajapeleleza eneo hili, miungu inayotawala eneo hili ni ipi? Kuna maeneo mengine watu wanavuta bangi. Watoto wako walipofika eneo lilipojenga walikuwa ni vijana wazuri, mara ghafla wameanza kuvuta bangi. Sikia nikwambie, wamekuta spiritual area, roho za eneo, hujapeleleza. Wana wa Israeli wanaambiwa nendeni mkapeleleze kwenye nchi ya ahadi, kama itawafaa mtakaa. Wanasema najua tumekuta ni nchi nzuri sana, ina asali na maziwa, yani mambo ni mazuri. Lakini sikia nikwambie, ilikuwa na majitu. Kuna maeneo mengine majitu yamekaa. Si kila eneo utakalolipata unasema hichi ni kiwanja changu. Peleleza roho zinazotawala kwenye hilo eneo. Kuna maeneo mengine kuna watu wanakufa, wajane wengi kwenye hilo eneo, na wana chama cha wajane. Sipo jamani? Si ndio? Nyumba fulani baba alishafariki, nyumba fulani baba amefariki, na mwingine amehamia amekaa miaka 3, baba akaondoka kazikwa, anaambia ingia kwenye chama chetu. Na mwingine kule juu mume wake amefariki, ingia kwenye chama chetu. Na kule juu amefariki, ingia kwenye chama chetu. Na wale waliokuja jana mume wake amefariki baada ya miaka 6, ingia kwenye chama chetu. Kwa hiyo eneo lina roho, hajapeleleza. Bwana, hapa kuna wajane wengi. Bwana, eneo hili wanaume ni walevi. Kuna maeneo mengine wanapojenga eneo hilo, wanapoenda kujenga unaanza ulevi, wanaanza ulevi kwenye hilo eneo. Mume akuwa mlevi, mara ghafla ameanza kuwa mlevi. Mama naye akaanza kulalamika, anasema unajua, toka amehamia eneo hili mume wangu amekuwa mlevi kweli kweli, sielewi ni nini jamani, naomba mnisaidie, tabia imebadilika, yaani sielewi nafanya nini, amebadilika kabisa. Sikia nikwambie, wakati mnaenda kujenga hamjapeleleza roho zinazotawala, na hata kama ulishajenga, ukishatawala hilo eneo ukaliambia, ewe roho ulioko kwenye eneo madhabahu hii, kwenye eneo hili, maana nimekuja mpako wa mafuta wa Bwana, hawatakufa watu kabla ya wakati, hawataachana kwenye ndoa, hawatakuwa wavuta bangi kwenye eneo hili, hawatakuwa wazinzi, hawataachana kwenye ndoa. Maana mengine walihamia watu waliachana kwenye ndoa, watoto walishuka kwenye viwango vya masomo. Sikia nikwambie, unapofika wewe wa kiroho, ukipeleleza ukajua ile eneo, lazima usemeshe ardhi ili itapike roho za upelelezi wako unakofanya. Unaingia kwenye idara fulani, unaingia kwa sababu umeajiriwa, anakalia kiti, anapewa cheo, hajawahi kupeleleza aliyotoka kwenye hichi kiti alitoka sababu gani. Inawezekana alitoka sababu ya watu walimfanyia fitina kwenye hiyo ofisi. Naye anafika anasema Fanya interview, mimi nilikuwa ni manager director, kwa hiyo nimekaa hapa, mimi ni mkurugenzi, kwa hiyo nimekaa hapa, mambo sasa super, lakini hakujua aliyotolewa. Kunawezekana kuna circulation inayoendelea humo ndani, watu wanachomeana ukambi, hajapeleleza, anaingia kwa kutokujua, na anapofika hajui. Lazima ufanye operation, lazima ufanye upelelezi katika maeneo mapya ya kazi. Haleluya, haleluya! Unapoenda kufanya biashara kwenye eneo lako, hakikisha unafanya upelelezi. Je, wanafanikiwa? Mimi hata kama wafanikiwi, nikienda pale tena na gia gani? Tena na moja mbili tatu, tafanikiwa. Haleluya, shalom, shalom. Mapepo ya upelelezi yako kazini, yanapeleleza maisha yako unapotaka kuinuka, wanapeleleza maisha yako, wanapeleleza ndoa yako kama una ndoa, wanapeleleza hata mchumba wako kama umempata, wanaanza kumjaza maneno katika ulimwengu wa roho, huyu achana naye, hata kwa mume hata kwa mke, achana naye huyu. Oh, yani kuna maneno chungu zima kwenye maisha yako. Funga roho za upelelezi, funga roho za upelelezi kwenye maisha yako, iwe kwenye biashara, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye kazi, iwe kwenye ndoto. Utaletewa watu ili ufarakane nao ambao ni destiny yao, wamebeba destiny yako, utafarakanishwa nao, wao utaonyeshwa. Vunja kwa damu ya Yesu, vunja hizo roho, vunja maroho ya upelelezi kwa jina la Yesu. Watu wanapiga fire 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 tu, lakini wameacha roho za upelelezi. Nchi isipokuwa na security ya wale watu wa upelelezi, kunaweza kuwa na uharibifu. Ndio maana kuna wengine wanavaa magwanda unawaona, na kuna wengine usikuona. Amen, wako street, ili mradi kwamba kuweka usalama wa hilo taifa. Taifa lolote lazima lina kwa nini? Wapelelezi. Taifa lolote duniani lazima liwe na wapelelezi. Sasa maisha yako ya kiroho, maana wewe kwa uzao ni taifa la Israeli, lazima uwe mpelelezi wa kiroho.